Mwanamke 2025 ni mwaka wa kustawi.
Haya basi sawa, tumerejea tena ikiwa tuko kwenye Twende Mezani. Kama nilivyoambia hapo awali, tutakuwa na mgeni na mgeni wetu tayari ameshafika hapa. Huyu si mwingine, namtambulisha kwenu, tunamtambulisha kwenu, ni Chef Zain mwenyewe. Karibu sana ndani ya studio za Jehova Jireh.
Asante sana.
Mbona sijakuzoea hivyo? Mimi sijakuzoea hivyo. Asante, asante sana. Au ndo kuelekea siku ya wanawake duniani unaleta mbwembwe. Karibu sana katika studio zetu.
Asante mno, asante sana.
Tumefurahia uwepo wako hapa.
Na mimi pia hivyo hivyo.
Basi sawa jamani, huyu anaitwa Chef Zain, mwanamke mpambanaji. Kuna mengi zaidi tutapata kutoka kwake, lakini hapo baadaye baadaye tutaruhusu simu pamoja na ujumbe mfupi kupitia nambari 0786 97 99 99. Na kikubwa ambacho tutazungumza leo ni namna gani mwanamke anaweza kujikomboa kiuchumi, namna gani mwanamke anaweza kujikomboa kiuchumi. Hiyo ndo mada yetu ambayo iko mezani. Kwa hiyo kuna mengi zaidi ambayo tutapata hapa kwa Zain, atatuambia. Huyu ni mwanamke mpambanaji. Kwanza hongera.
Asante, asante sana.
Sisi tu kama Jehova Jireh, kama Morning Dew tunakubali yale ambayo unafanya, ndio maana tumekualika hapa katika kiti hiki cheupe.
Na mimi nawakubali sana Jehova Jireh.
Unatukubali tukiwa na mtu leo, sijui utamuona kuwa ni Musa, sababu kila siku Salma natamani muone kuwa ni Musa.
Sana. Kwa kweli kama ananisikia leo nimuone.
Baba lao.
Sana.
Basi sawa, huyu ni mwanamke mpambanaji, ni mwanamke ambaye tunasema ni mlemavu wa viungo, lakini Zaina ameweza, amethubutu na anafanya mambo mengi sana tena sana. Tunatamani tuweze kwa kuanza tu tuweze kujua historia kidogo ya maisha yako.
Okay, mimi naitwa, jina langu kamili ni Zena Akua, lakini watu wengi wananifahamu kwa jina la Chef Zeni kutokana na shughuli zangu nazozifanya za kipato, lakini pia na namna ambavyo nafanya kwenye kumuonesha mtu mwenye ulemavu namna anaonekana na watu wanavyomfikiria kwamba kuna utofauti. Mimi ni mpishi, ni founder wa Parachef Tanzania.
Founder wa Parachef.
Yes, mwanzilishi wa Parachef. Parachef ni biashara ambayo inaongozwa na inafanywa na watu wenye ulemavu.
Ndio.
Lakini vile vile nafanya kazi na taasisi moja inaitwa EFDT, Education for Disabled Tanzania. Niko pale kama programs manager. Pia tunafanya kazi ya kuwainua wanawake hasa hasa vijana wa kike kwenye swala zima la kujiajiri wenye ulemavu. Tumebezi huko kwa sababu sisi tunaamini huyu ndo kiumbe ambaye bado anasahaulika. Na kingine ambacho watajua kuhusu mimi leo ni kwamba mimi ni mwanamke mwenye ulemavu, lakini pia mimi ni mwanamke ambaye najikubali sana. Na cha kuongezea ni kwamba sikuzaliwa pia na ulemavu.
Nakuona. Hukuzaliwa na ulemavu.
Yes.
Unaweza kutupa tu kidogo hapo, hukuzaliwa na ulemavu, uliumwa, ulipata ajali, ili yule ambaye ndo kwanza amekufahamu siku ya leo aweze kujua Zaini ilikuwaje.
Hii historia bwana, msimuliaji mzuri angekuwa malkia wangu mama yangu iko hai ndo angeiweza. Kwa sababu mimi ninachokumbuka ni kwamba nililala nikaamka nimepata ulemavu, yani nimepooza. Kwa hiyo baada ya hapo nilipopoteza kumbukumbu sikumbuki chochote. Na mama yangu neno kubwa alikuwa anasema kwamba mimi ninachojua tu uko hai nashukuru. Lakini kingine aliniambia kwamba hospitalini walimwambia kama ikipita siku 7 yuko hai basi ndo atapona, lakini kwa jinsi anavyoumwa ugonjwa unaongezeka kila siku. Kwa hiyo hicho ndio ninachokijua.
Hakika tuzidi kumwombea mama huko alipo. Tunasema ni mwanamke wa nguvu, ameweza kukupigania na sasa hivi tunakuona.
Amen.
Baadhi ya watu, mimi kila siku nakwambia I feel so proud with you. Najivunia sana kukufahamu kwanza, najivunia sana kwa kuona mambo ambayo unaweza kuyafanya.
Asante sana.
Sasa tukirudi, kuna swala hapo umezungumzia kuweza kuwasaidia mabinti wanawake wenye ulemavu. Mnafanyaje hapo ili kuweza kuwakwamua?
Okay, sisi tuna program ambayo inaitwa Niwezeshe Nijikomboe. Hii program iko madhubuti kabisa kwa ajili ya kuwainua mabinti Wenye ulemavu ambao wamekaa tu nyumbani hawafanyi kitu. Inawafundisha kwenye masuala mazima ya urembo bure kabisa. Wanafundishwa urembo, wanafundishwa na namna pia ya kuziendesha biashara zao kwa miezi 3. Na hata hapa ninavyozungumza, kama kuna binti mwenye ulemavu amekaa tu nyumbani, anaweza akanitafuta kwa sababu hiyo program ni endelevu, inaendelea.
Ndio. Ndio.
Wapo ambao wamesha graduate na wakishamaliza wanapewa vifaa vya kuanzishia biashara bure kabisa, bila kuchangia kitu chochote.
Bure pia. Ndio. Aisee, hongereni sana. Tunaona jinsi wanawake tunaposhikana mikono,
Asante.
Kabisa kabisa.
tunaposaidiana kumkwamua mwanamke kiuchumi.
Very true, very true.
Na mnawapataje sasa hawa mabinti?
Tunafanya kazi na SHIVYAWATA, shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu Tanzania, lakini pia tunatumia mitandao ya kijamii, tunatumia pia na watu kama Salma.
Ndio.
Unajua sisi tunafanya hizi harakati tunawaheshimu sana waandishi wa habari.
Ndio.
Wao wanatusaidia sisi kufika mahali ambako Chef Zain hawezi kufika. Teknolojia ina nguvu. Kwa hiyo huko ndiko ambako tunawapata na mwitiko upo.
Ndio.
Watu wanakuja. Mimi naamini mtu huwezi yani ukatambulika kwa ulemavu wako. Ukiniangalia mimi kuna muda mimi mwenyewe najisahau kama na ulemavu.
Ndio.
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nakitamani kukiona kwa wanawake wenye ulemavu na hata wanawake ambao hawana ulemavu. Yaani usiruhusu utambulike kwa changamoto yako.
Ndio.
Wewe na changamoto yako ni vitu viwili tofauti. Usije ukapoteza uzuri wako bure.
Kwa kuhofia ukajifungia ndani kwa kusema kwamba mimi labda na changamoto ya viungo, na changamoto ya ngozi, macho, hiyo inakuwa unajikosesha fursa mwenyewe.
Yeah. Yeah, ni kweli. Na unajinyima furaha vile vile.
Mtazamaji, una nafasi ya kututumia ujumbe mfupi hapa kupitia nambari ambayo inapita hapo chini ya screen yako. Kama una swali lolote unataka kumuuliza Chef Zain, lakini pia kama una chochote unataka kumpongeza, nambari ni 0786 97 99 99. Sasa huku upande wa jikoni kulikujaje?
Yani nikiuliza hili swali nasikia raha. Mama yangu mimi alikuwa mpishi mzuri sana. Yaani mimi mwenyewe kuna vitu mpaka leo siwezi kuvipika kama yeye anavyopika. Mimi ni mtoto wa mwisho kwetu. Kwa hiyo mama alikuwa anatumia jiko kama sehemu ya mazoezi kwangu.
Ndio.
Nilipopata hizi changamoto mwili wangu ulikuwa umepooza wote. Kwa hiyo kitu ambacho alikuwa anakitumia ananituma. Hebu fanya hiki, fanya hiki. Nilikuwa naona kama ni mateso, lakini ndio kitu pekee ambacho mpaka leo hata nilikuwa napika mimi mwenyewe. Yaani kuna hali mimi naisikia nyinyi wengine hamwezi kujua, ila mimi nikiwa napika huwa naona kabisa yani viungo vyangu kama vinapata uhai.
Ndio.
Kwa huko ndo nikuanzia kupenda kupika, nikajifunziaga hapo ile unatumwa fanya hiki, fanya hiki. Lakini nilipokuja kuwa mkubwa sasa nikabahatika kwenda kusomea mapishi. Huko ndo nikajifundisha kwamba kuna chumvi, kuna salt, kuna garlic, kuna ginger. Yaani ukiwa unapika sana
Soya sauce sijui nini, wapishi tunajua mambo yenu huko.
yes. Yaani marufuku kusema kotimila ni coriander.
Coriander.
Yes.
Hiyo mpya hiyo, hiyo umenipa mpya hiyo.
Chunguza wapishi wengi wakipika atakwambia naomba ginger paste. Yaani huwezi kumsikia naomba tangawizi.
Naomba tangawizi. Umsikii naomba kitunguu saumu, anakuambia naomba garlic.
Garlic.
I say. Na kuna mtu anakuangalia sasa hivi anatamani kujua wewe ni, kwa sababu naona unaalikwa kwenye mikutano mingi, unaenda nchi za nje, unaenda wapi kwenda kuwakilisha wanawake. Anatamani kujua ni mtu mwenye elimu gani hasa. Na kizungu pia kinapanda.
Tunajitahidi. Mimi elimu yangu ni ya kawaida tu, wala watu wasiogope kwa sababu dunia imebadilika sana Salma sasa hivi. Sio mpaka mtu uwe na PhD ndio utaweza kufanya mambo makubwa, hapana. Yaani mambo makubwa yanaanza kichwani mwako. Kwa hiyo mimi elimu yangu ni ya kawaida kama watu wengine tu ya kusoma sekondari na chuo basi, lakini kitu mimi nimesoma tu college za kawaida hizi.
Chuo ulisoma chuo gani?
Lakini kitu ambacho mimi kinanisaidia, nataka nimsaidie msichana ambaye ananisikiliza, anaweza akasema sijasoma, sijafanya kitu gani. Kitu ambacho kinanisaidia mimi, napenda kuongeza maarifa. Yaani katika maisha mwanamke lazima upende kuongeza maarifa.
Ndio.
Usimwache elimu, mshike. Jifunze vitu, usifanye vitu kawaida. Kwa hiyo mimi napenda sana kuongeza maarifa mno. Yani nikikwambia tu hapa mwezi uliopita pamoja na mapishi tena nikaenda tena SIDO kujifundisha vitu vingine hivyo kwenye mapishi.
Umeenda SIDO tena?
Yani kuna vitu lazima uongeze maarifa.
Unatamani kila siku kujua kitu kipya.
Yes, na ndivyo thamani yako inapanda. Ili mwanamke huyu kiuchumi anyanyuke na uweze kuwa mshindani, lazima uongeze maarifa, lazima uongeze thamani yako. Lakini pia usisahau kujiengage na watu ambao wanafanya vitu vikubwa, ujifundishe. Mwingine atakwambia mimi nimekaa nyumbani kwetu hamna mtu ambaye anafanya kazi, kwa nini mimi nihangaike? Au labda sina role model. Sasa hivi tuna role models. Huu ni mwezi wa wanawake.
Ndio.
Sasa hivi tuna kiongozi mwanamke.
Ndio.
Tuna spika wa bunge mwanamke.
Sahihi.
Tuna kina Chef Zeni, tuko wengi sana. Kuna Salma, kuna Witi hapa, ni wanawake. Kwa hiyo ni tafuta watu ambao watakuwa ndo community yako, jamii yako, jifunze kutoka kwao. Elimu sio kikwazo. Unaweza kuwa umeishia darasa la 7, billionaires wa dunia hawajasoma, Salma.
Sahihi.
Kwa hiyo tuongeze maarifa, tujifundishe, lakini pia tujiimarishe zaidi pia wanawake, na wasisitiza hasa wenye ulemavu kwenye masuala ya kidigitali. Sasa hivi dunia iko huko. Watu wenye ulemavu tuna changamoto ya movement, siwezi kutoka, lakini kuna masuala ya mitandao, tukajifunze. Kuna fursa pia za kupata pesa mtandaoni.
Ndio.
Tena ambazo zinatolewa na serikali. Kwa mtu unatakiwa uingie kwenye hizo website, ujifundishe. Juzi kulikuwa kuna kongamano la wanawake, nilikuwa moderator pale, nilikuwa kwenye mada hivi ya uchumi. Kuna panelist mmoja alisema yeye amepata pesa ya kufungua kampuni kupitia mtandaoni na ni pesa za serikali. Lakini kuna mwanamke amekaa hajui. Kwa vitu kama hivi ni lazima ujifundishe.
Ndio.
Ongeza maarifa mwanamke mwenzangu.
Basi sawa mtazamaji, tuko hapa sisi tunaendelea kusonga mbele. Kama unaona hapo kuna picha zinapita. Huyo ni Chef Zain akiwa katika harakati zake huko kuhakikisha kwamba yeye amekataa kabisa kukaa, amekataa, amesema mimi hapana, mimi kukaa nyumbani kusema mimi naweza na inawezekana. Hivi ninavyokuambia nimeambiwa nasikia kuna kibarua kutoka Ikulu, nataka uende kwa Mama Samia mkazungumze. Witi, una chochote unataka kumuuliza Zain?
Asante. Nimependa mwanzo aliposema wewe na tofauti yako ni vitu vile tofauti. Swali langu ni kwamba kwa wale wanawake ambao ama tuseme wanaume kwa ujumla na wanawake ambao wana shida ya, ama wana tatizo la ulemavu, ni kazi gani wanaweza wakafanya na ikaleta matokeo mazuri? Hapo moja kwa moja ukiangalia wana shida ya viungo, lakini pia wanatamani wafanye kitu ili waweze kujikwamua kiuchumi. Ni kitu gani ambao wanaweza wakafanya wakapata heshima katika jamii yetu ya sasa?
Swali zuri sana hilo Witi. Kwanza ukiniangalia mimi nina ulemavu wa viungo. Kitu kingine ambacho watu labda wanaweza kawa hawajui, nina shida pia ya mgongo. Kwa hiyo mtu mwenye ulemavu anaweza kufanya kazi sawa sawa na mtu ambaye hana ulemavu, kama tu mazingira yake yakiwa yako sahihi kulingana na hitaji la ulemavu wake. Lakini pia kitu kingine ambacho tunafanya sana watu wenye ulemavu, kuna hii issue ya ujasiriamali. Kwa sababu kwenye nchi yetu bado tuna changamoto ya ajira hasa kwa watu wenye ulemavu. Na hii inatokana na kwamba mazingira mengi sio rafiki, lakini pia mahitaji. Kuna aina ya ulemavu mtu hawezi kuajiriwa peke yake, lazima aajiriwe yeye na msaidizi wake. Sasa huwezi kumlazimisha mtu mwenye kampuni yake ajiri watu wawili. Kwa hiyo kitu cha kufanya, mimi ni shauri, ukiona ajira haipatikani lazima uwe na plan B. Plan B ndio maana nikasema ongeza maarifa. Kwa sababu gani? Unaweza ukakaa nyumbani kwako ukatengeneza labda ice cream. Sasa hivi kuna mitandao ya kijamii. Hauna simu, toka. Mimi nilianza biashara ya mapishi kwa kuuza samaki.
Samaki hao
Samaki. Na nilikuwa nawafuata hao samaki mwenyewe baharini.
Feri pale.
Yes, feri na Msasani. Mpaka nikapata marafiki wale ambao madalali wakawa wananiambia sasa huku wewe msichana unakuja alfajiri sana peke yako, hebu tupe namba, sisi tutakuwa tunakununulia tunakuletea. Sasa ningekaa nyumbani ningepata watu wa namna hiyo?
Hapana.
Kwa hiyo ukikaa ndani lazima uone kila kazi haiwezekaniki. Niamini mimi, hii dunia bado ina watu wazuri sana ambao ukitoka nje, ukatoka nje ya box, ukaanza kuishi, utaona lazima katika watu 10 atatokea mtu mmoja ambaye atasema kwamba hebu hapa pita huku. Mimi nilikuwa naenda kule baharini nikiweka gongo hivi mchanga, gongo linazama nusu.
Lakini sasa lazima niingie, lazima nijue kwanza wanauzaje. Nikimtuma mtu nitajuaje hii biashara?
Je, ni fresh? Kwa sababu muda mwingine unaweza ukamtuma mtu kaletewa kitu ambacho si fresh.
Na mimi hapo ndo kwenye ugomvi. Yaani chakula changu hakiwezi kuwa kibaya kwa sababu yako.
Ndio. Naelewa. Ehe.
Kwa hiyo yani nilikuwa naenda. Hata Salma ni shahidi, nilipeleka salad kwenye event ya wanawake zaidi ya 300.
Ni somo na mwali. Salad tuliokula pale ilikuwa ya Chef Zain.
Yes. Na nilienda mimi mwenyewe. Mimi nikiambiwa lete kazi yako, huwa nahakikisha naenda mwenyewe. Siondoki mpaka wamalize na nipate feedback za kazi yangu. Kwa hiyo watu wenye ulemavu wenzangu, usijikatie tamaa, kwa sababu ulemavu ni wako, hauwezi kubadilishika. Sasa tafuta namna ya kuishi nao. Yaani kuna namna tu ukisha ukubali, kila kitu kinaanza kichwani. Don't you ever let your disability define you, hata siku moja.
Mtazamaji, huyu ni Chef Zain. Kuna mengi zaidi tunayapata kutoka kwake na tuweni kuna kitu mpaka hapa umeshakipata kutoka kwake. Sasa kuna kitu nataka niweze kufahamu. Tunaambiwa katika sheria inavyosema katika kampuni asilimia kadhaa, kama ni mbili kama ni ngapi, inabidi waajiriwe watu wenye ulemavu.
3. Yes.
Natamani kujua hiki kitu kinafanyiwa kazi, na kama hakifanyiwi kazi, kwa maono yako unaona nini hasa kiweze kufanyika ili tuhakikishe katika kila taasisi, iwe sekta binafsi au sekta ya serikali, tuone hawa ndugu zetu watu wenye ulemavu na wenyewe wapo wamepata ajira.
Kwanza naomba nijibu swali lako kwa kumnukuu marehemu baba yetu Mzee Reginald Mengi. Alisema siku moja, kumheshimu na kumjali mtu mwenye ulemavu hakugharimu kitu chochote. Hii 3% kila ofisi iweze kuajiri watu wenye ulemavu. Katika hali ya kawaida Tanzania ina watu wenye ulemavu 11.2% kama sijakosea. Kazi data imezinduliwa mwezi uliopita Dodoma, uzuri nilikuwepo.
Ndio.
Kwa hiyo unaona kabisa ni walemavu tuko wachache. Hiyo 11% ni Tanzania na juma Tanzania pamoja na Zanzibar.
Ndio.
Kwa hiyo hii asilimia ni ndogo, lakini pia unajua mtu anavyoanzisha ofisi yake anakuwa ana maono namna anataka ofisi yake iwepo.
Ndio.
Na masuala ya watu wenye ulemavu, mimi huwa nasema kila siku, hayahitaji utumie nguvu. Yaani anataka uwe tu na imani, uwe na uelewa zaidi. Kwa hiyo sasa hatuna uwezo wa kumlazimisha mtu kwamba lazima utuajiri. Of course wapo ambao wanaajiriwa hususan katika sekta ya elimu na sekta ya afya. Ukienda huko utakutana na wafanyakazi wenye ulemavu.
Ndio.
Huku kwingine bado kuna changamoto. Kwa hiyo inawezekana waajiri wetu bado wanahitaji wapate elimu zaidi kuhusu namna ya kufanya kazi na watu wenye ulemavu. Lakini kuna changamoto nyingine pia, hata sisi watu wenye ulemavu bado hatujajiposition kuajirika pia. Kwa sababu waajiri wengine huwa wanatami wananiambia natafuta watu lakini siwapati. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba tunahitaji kupata haya mafunzo kwa waajiri, lakini na sisi ambao tunataka kuajiriwa tujiweke sasa kiposition ya kuajiriwa.
Ukisikia kuna fursa sehemu usiogope, nenda.
Usiogope. Ila tu nizungumze na waajiri kwa niaba ya watu wenye ulemavu kwamba sisi bwana tuna uwezo na ukituajiri huwa tunafanya ile kazi yako mara mbili ya kile unachokitarajia. Kwa sababu tayari tunajua watu wengi mnatuona sisi ni sisi. Sijui, siwezi, sifahamu. Kwa na sisi tuna ile ari ya kuonesha uwezo wetu. Watupe tu ajira, wala usiangalie kwamba huyu mtu mbona anatembea na magongo mawili, atafikaje ofisini, ayo mwachie yeye.
Anajua namna gani atakavyofika.
Tupe ajira, tengeneza accessibility. Hicho ndo tunachokihitaji sana.
Basi sawa, sasa ngoja nipitie nione wale ambao wanatizama sasa hivi wanasemaje. Lakini Chef Zain, natamani nijue changamoto gani ambazo unakutana nazo katika mihangaiko yako.
Changamoto zipo nyingi Salma, ziko nyingi sana. Unajua bado tupo katika hali ya kuonesha au kufanya uchechemuzi wa masuala ya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo changamoto kwanza binafsi kwenye biashara sometimes tunakutana na changamoto, bado kuna watu wanaona mtu mwenye ulemavu unaletea chakula sehemu inaleta mkanganyiko, yani kuna namna mtu anaona. Lakini mimi binafsi huwa naichukulia kama challenge kwamba natakiwa nizidishe. Nitakupa mfano, kuna siku nilipeleka chakula mahali, nikafika pale kuna mtu akaniambia kwamba Sasa wewe ndio umepika? Nikamwambia yes. Hapo mwenyewe nimejipigilia, nimependeza.
Anajua ukiamua kutupia unatupia kweli.
Akaniambia sasa, itabidi ufanye hii delivery alafu uondoke haraka, wageni wangu wasikuone. Kwa hiyo sasa kauli kama hiyo, mimi nilitafsiri moja kwa moja kwamba huyu mtu hana uelewa na masuala ya watu wenye ulemavu. Na ndo akielewa, imani yangu niniambia ndo atakuwa mdau wetu wa kwanza.
Ndiyo.
Lakini kauli kama hii akipata mtu ambaye bado hajapona yale maumivu ya ulemavu wake, bado ana zile hali kwamba mimi nimeonewa, anaweza akaacha ile biashara na asifanye tena, akakaa tu ndani. Hiyo naongea mimi, nakutana na watu wenye ulemavu wengi wananisimulia, nimeacha kwa sababu nimeambiwa mimi na ulemavu wa ngozi, napikaje chakula nashika na ngozi yangu. Kwa hiyo mimi Chef Zeni, cha kwanza nikamwambia hivi, hebu kwanza test iko chakula hicho, afu uone kama ilikuwa seafood platter ambayo ni mix ya prawns, angisi, kolekole, pweza na lobster, alafu nikawafanyia na salad.
Onja kwanza. Uliwapelekea nini siku hiyo? Pweza.
Nikamwambia onja, nikamwambia rafiki yangu humu hamna magongo humu. Humu kuna garlic, kuna ndimu, kuna nini, ndio utakikuta humo. Alafu nikamwambia unajua nini? Sisi watu wenye ulemavu sisi ukitupa kazi huwa tunahakikisha wageni wako watakuuliza hiki chakula umekipata wapi.
Ndio.
Kwa hiyo ikanibidi nianze sasa kufanya awareness, nianze kumuelekeza kwamba watu wenye ulemavu tuko hivi na hivi na hivi. Nikamwambia na siku nyingine ukimwona mtu mwenye ulemavu usimwambie kauli kama hiyo, utamfanya huyu mtu arudi nyuma. Nikamtolea mfano nikamwambia wewe mwenyewe nikikuona unaonekana una shida afya ya akili, unaonekana una stress.
Ukamlipua hapo hapo.
Si unanijua, yani kuna ile stress. Kuna wakati mtu tu mimi wanaonaga pengine ana stress. Kwa hiyo anapokuja kukutana na wewe unamchanganya. Kwa hiyo yani tumeagizwa upendo, tupendane.
Sahihi.
Uwezi amini ni rafiki yangu sana na anisamee leo naongea hii kauli, anisamee sana.
Kwa sasa hivi
Ni rafiki yangu mno
na mnaelewana sasa hivi.
sana, na sasa hivi amekuwa mdau wa masuala ya watu wenye ulemavu na anatusapoti mno kuanzia kutafuta wateja. Huwa akiwa na kitu nyumbani kwake, sijui sikukuu sijui nini, huwa ananipigia, chef, sasa uje unipikie. Yaani yeye mwenyewe huwa ananiambia utanisamee tu, mimi sijawahi kuwa na uelewa wa masuala ya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo hata ndugu zangu wenye ulemavu, kikutana na mtu wa namna hiyo usimwataka, usiwe emotional. Wewe jua tu huyu mtu hana uelewa, na sisi ndio tunatakiwa tuwafundishe hawa watu wajue namna ya kuishi na Chef Zeni.
I say hongera sana. Tunaelekea sasa kwenye uchaguzi mwezi wa 10. Umetia nia au una mpango?
Muhimu Salma, Salma muhimu sana, muhimu sana.
Tuibie basi siri.
Mama Samia amesema tuchangamkie fursa. Na sisi
Na kama kauli mbiu yetu ya kiserikali mwaka huu tukumbushe inasemaje?
hii ya wanawake na wasichana 2025 tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji.
Ya wanawake. Sasa hapo kwenye usawa hapo. Vipi una matumaini ya kugombea nafasi? Sababu tumebakia sasa hivi udiwani, ubunge, hapo sasa najua hapo katika hiyo nafasi unataka uthubutu.
Unajua kutotimiza agizo la Beijing ni kuvunja sheria. Beijing imesema usawa. Sasa mimi kutotimiza ili agizo nitakuwa navunja sheria. Asante kwa swali lako.
Basi sawa. Sasa kabla sijaenda kupitia message, naona message ni nyingi sana. Vipi? Jimbo liko wazi na mgombea? Umeolewa?
Bwana, jimbo liko wazi bwana. Yaani tu ajitokeze kwa kweli.
Kwa hiyo jimbo liko wazi.
Jimbo liko wazi Salma.
Na unapenda mwanaume wa design gani?
Yani hapo sasa Salma huko mimi nishatoka huko. Huko tena kusema sijui awe hivi awe hivi awe hivi.
Sasa watu wanakutazama hapa.
Tupendane tu, tupendane, tuelewane.
Akuelewe jinsi ulivyo.
Mpaka hivi akiniona hivi nilivyo, mimi sijifichi Salma. Uzuri mimi hata mtu akinifuata huwa namwambia unaniona huyu ndo mwanamke mimi yani.
Kwani hakuna mtu yote ambaye Chef Zeni, tuwekane wazi, tuko wanawake hapa, aliojitokeza au ndo unawakataa? Sababu sisi tunaonekana sio watu wa kukataa sana.
Salma mgombanishi.
Sio mgombani, tuwekane wazi.
Kwa kataa kufanyaje jamani?
Yaani mimi sikutaki wewe.
Wanasema wanawake tunachagua sana.
Yaani tukafikiri tulikuwa tunachambua mchele, tutatoa pure, sijui tutatoa nini nini nini.
Lazima tuchague, lazima tuchague kwa sababu si wanawake tumeamka. Unajua zamani ilikuwa kama ni favor hivi. Sasa hivi tumeamka.
Tunajitambua, tunaweza wenyewe.
Salma ni mkorofi. Ila tu mimi niwakumbushe tusisahau kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura.
Ndiyo, tunaanza tarehe 17.
Tusisahau, na pia tusisahau jamani kuchukua mikopo ya 10%.
Ile mikopo ya 10% kweli.
Yes, tusisahau wanawake wenzangu, hiyo ni fursa ya kiuchumi pia.
Lakini pia na watu wenye ulemavu mmepewa nafasi yenu kidogo.
Yeah, na habari njema ni kwamba watu wenye ulemavu sasa hivi tumeruhusiwa kukopa mtu mmoja, sio tena hadi mwe kikundi.
Mtu mmoja mwe kikundi, yale mambo ya kukimbiana, ukaenda Kigoma, ukaenda Dodoma.
Mheshimiwa Rais anatuangalia kwa jicho lake. Alishaona. Unajua hii ilikuwa ni changamoto. Unakuta kwenye kata labda mtu mwenye ulemavu huko peke yako unajifahamu. Lakini pia mwingine labda unamuona huyu mtu yupo, ila unaona kabisa huyu kwenye kikundi atanisumbua. Kwa hiyo nakumbuka tulikuwa tunaomba hichi kitu na kimejibiwa. Mimi mwenyewe nimekopa peke yangu.
Umechukua shilingi ngapi shoga yangu?
Tuendelee kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura.
Basi sawa, mimi ngoja nipitie hapa baadhi ya sasa, lakini una nafasi pia kutupigia wewe unatutazama sasa hivi kupitia nambari ambayo inapita hapo chini ya skrini yako. Tuko na Chef Zeini, mwanadada ambaye anafanya mambo mengi. Kiki kikubwa kinachomweka mjini ni mpishi mzuri sana sana sana. Mimi nimekwenda katika event nyingi, nimeshuhudia kupata test ya chakula chake. Wewe hujawahi, lakini kuna kiongozi fulani wa serikali amemwalika siku za hivi karibuni kumtengenezea chakula.
Yani wow.
Nafikiri tutaenda wote ili upate test yenyewe.
Lazima tuende wote nikaonje.
Kwa hiyo tuko naye hapa, ameweza, amethubutu. Na nafasi ya kupiga simu kama una swali lolote au una chochote unataka kumwambia. Kwa sasa hivi nipitie baadhi ya SMS chache. Anasema hello ladies hapo studio, mambo vipi? You look beautiful jamani, guys, women oye jamani, this week ni ya kwetu, tuitumie vizuri. Wanaume kama kawaida, kaeni kwa kutulia. Baba lao tunaye, Mama Samia tunaye na tunatamba naye. Dada Jim Dau namba 1 kutoka Kibaha anatupenda sana. Kuna mtu anaitwa Janet yuko maeneo ya Kawe, Dar es Salaam. Nilipenda kumuuliza chef mgawa wake uko wapi? Tunataka tukamuunge mkono tupate kuona na sisi mapishi yake.
Anaitwa nani?
Ana huyu amesema anaitwa, amesema Jack au Jack. Ehe.
Jack, karibu sana Magomeni.
Magomeni, Magomeni kubwa, Magomeni.
Magomeni Makanya, na namba za simu pia nitatoa.
Haya basi.
Wateja ninawapenda sana jamani.
Basi sawa. Anasema Bwana Yesu Kristo atukuzwe hapo studio. Anaitwa Felisa kutoka Mbagala. Mpe hongera huyo dada, na mimi pia tulikuwa tunaomba namba ya huyo dada tafadhali. Jamani, tutampa nafasi ya kutoa namba ili muweze kujifunza vitu vingi sana kutoka kwake. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nimejifunza vitu vingi sana kutoka kwake. Ngoja tupokee simu ya kwanza hii. Kwenye line, hello.
Halo, Bwana Yesu atukuzwe dada.
Amina, Amina. Nazungumza nani kutokea wapi?
Unazungumza na Mary kutoka Tegeta.
Karibu sana Mary.
Samahani, niko tofauti na mada kidogo, ila nilikuwa naulizia kuhusu vitenge naweza kuvipata, maana nilimwagiza binti yangu Jumanne akaambiwa vimeisha.
Vimeshakuja, vipo vya kutosha, ni wewe tu, zikiwa imesalia siku 2 kutoka leo. Twende kwenye jambo letu.
Ah.
Asante. Una nafasi ya kutupigia simu sasa hivi. Tuko na Chef Zeini hapa ili aweze kutuambia hasa. Tukirudi tunaona sasa hivi kuna changamoto kubwa sana ya mabinti wengi kufanyiwa ukatili wa kijinsia. Hili unalizungumziaje?
Kwanza ni kitu ambacho kinaniuma sana moyo, hata nikizungumzia hili swala huwa naumia, kwa sababu mmoja mabinti ambao wanapitia hayo ni mabinti wenye ulemavu. Na kwa picha tu ya kawaida, unajua mtu mwenye ulemavu kujitetea pia ni changamoto. Kwa hiyo nikisikia hili jambo, cha kwanza huwa najiweka picha mimi mwenyewe. Yaani huwa najiuliza, mfano mimi imenikuta, nafanya nini mimi? Siwezi kupigana, siwezi kuzuia. Kwa hiyo niwaombe tu watu, kuna mambo mengine hawala hayahitaji kutumia nguvu. Yaani anahitaji tu wewe mwenyewe uwe na imani, uguswe kwamba hiki ninachokifanya kweli hata mbele za Mungu kinapendeza. Lakini vile vile niwapongeze serikali kwa juhudi ambazo wanazifanya za kuelimisha na kufanya namna, yani kuonyesha jamii kwamba hichi kitu hakifai na kuchukua hatua. Ila natamani kwamba hizi hatua ziendelee kuchukuliwa Niliona kuna mpango wa kuwalinda watu wenye ulemavu wa ngozi ulizinduliwa siku ya watu wenye ulemavu duniani mwaka jana, serikali ilizindua.
Watu wenye ulemavu duniani, ndio.
Kwanza nipongeze serikali yangu sana, kwa sababu sisi watu wenye ulemavu tunawategemea wao na jamii, lakini pia niwaombe tu wananchi wenzangu, ndugu zetu, huyu mtu unayemfanyia ukatili leo, huwezi kujua Mwenyezi Mungu alimuandaa kuwa nani.
Sahihi.
Au unamfanyia ukatili leo, pengine anapona, kesho anakuja kumsaidia mama yako, ndugu yako.
Anakuja kumsaidia, sahihi kabisa.
Kwa hiyo tuwe na imani, tuamini kwamba hii dunia hii ni sehemu salama kama tukiamua.
Basi sawa, message ni nyingi sana na hapa simu zilikuwa zinaingia kinga sana au unaongea ni ya muhimu sana. Huyu anaitwa Everlast anasema jamani, mimi nimempenda huyo dada, naomba ataje namba zake na mimi pia ni mlemavu, huenda tukaungana. Haya, baraka hizi ndani ya ngome ya Yesu Kristo.
Wanawake oye!
Washaanza kujiza wanawake oe. Nimalizie ujumbe huu wa mwisho, anasema nimependa sana huyo dada namna ambavyo alivyojituma. Tunaomba dada awe anakuja mara kwa mara tupate madini kutoka kwake. Mimi nitakuwa namkaribisha jamani hapa, nitakuwa namkaribisha. Anasema nimependa kwa hicho mnachokifanya hapo studio, nimependa mmemleta huyo dada, hajasema anaitwa nani, kutokea wapi. Basi sawa, kwa sababu nao muda si rafiki. Au ngoja ni jamani, tunaomba mtuongezee dakika kadhaa nimsikie huyo ametafuta sana line muda mrefu. Kwenye line hello. Hello. Kwenye line hello. Pole pole, umepata kama priority. Wakati tunaenda kumaliza, mara nyingi sana uko unaniambia sana natamani sana nikutane na Kuhani Musa, natamani nizungumze naye, natamani nini. Sasa labda una chochote ambacho unatamani kumwambia Kuhani Musa, unatamani kuiambia ngome ya Yesu Kristo.
Ananisikia baba lao.
Baba lao.
Kwanza nashukuru sana kwa kupata nafasi ya kuwa hapa. Hii pia ni fursa na